Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV. Hoya hoya, yes. Wanavumbua TV, karibuni katika kipindi cha michezo, na hii ni michezo ambayo tupo na nyie hapa asubuhi, nami ndo Fabidigo, mtangazaji wenu wa kila siku. Siwezi kusema mambo mengi kama slogani yangu ilivyo. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili mwenzio aweze kupata mitandao mingine, Twitter, Facebook na Instagram na WhatsApp. Asante sana kwa kunisikiliza mi Fabidigo, naendelea kwa kusema maneno mengi sana kuhusu leo ligi kuu ya bara leo, ambayo ni siku nyingine tena tulivu, ambayo ni siku ya Ijumaa leo, tukiwa katika mfungo wa Ramadhani. Wale Waislamu wenzetu Waislamu wapo katika mfungo wa Ramadhani. Hongera sana kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani, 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 Ramadhani. Yes. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwapa habari ya kwamba michezo ya leo ni kati Simba inacheza na timu inayojiita Kagera Sugar. Mchezo wa kwanza Simba ilipigwa na Kagera Sugar kule 2-1, 2-2, wakiwemo wachezaji wote shupavu na wategemewa wote wa Simba. Leo ni vipi au semi kama kocha bora wa mwezi amechukua WKT, yani amedabu kuchukua kocha bora wa mwezi baada ya kushinda mechi sita na kubonga mechi moja iliyopita na Kagera Sugar hiyo hiyo. Sasa Boko akiwa mchezaji bora, je, leo atafanya nini uwanja wa Uhuru pale unao ambao unajaa maji, mvua Dar es Salaam zikiwa zinanyesha nyesha, ni hatari hatari. Huo mchezo unakuwa ni hatari. Kila kocha amejitamba kusema eti amejitapa kusema lazima mpige mwenzie. Simba nataka mpige Kagera Sugar ili kidogo ajiweke ike sehemu nzuri ya kuongoza ligi, ili Yanga leo inavyocheza na Biashara kule nao wapigane kivyao, kila mtu apigane na hali yake. Vumbua TV imeleta michezo hii baada ya nakala nyingi kukusanya mchezaji. Kocha wa Simba amesema huu ni mwaka wa Simba, mwaka wa Simba huwezi kuzuiwa na mtu mwingine, maana Simba ndio timu ambayo ipo shupavu na ipo imara na wachezaji wote wapo freshi na majeruhi wote wa Simba sasa hivi washapona, Kapombe shapona, wao wanaanza mazoezi tarehe 14 wakati anacheza na Azam vile vile Mbonde ameshapona. Hivi nani utasema tena kuhusu Simba Sport Club, wekundu wa Msimbazi? Huo ndio mchezo ambao utacheza mida ya saa 10. Wale wanaojua sana kuifuatilia Vumbua TV, usisahau kusubscribe kitu cha kwanza, lakini na kubofya linki yetu ambayo tutarusha mida saa 9:30 kwa ajili ya kuwaunganisha ndani ya uwanja. Okay, tukiachana na Simba Sport Club, Mwinyi Zahera yupo sehemu fulani na kucheza na Biashara United. Biashara United inacheza na Yanga huku wakijua ya kwamba mchezo ni mgumu, sababu Biashara hataki kushuka daraja, vile vile Yanga anataka achukue ubingwa wa ligi kuu bara. Yes. Ukianza kuangalia hivyo, Fabidigo hapa naongea ya kwamba nipo ndani ya Vumbua TV. Yanga Sport Club leo inaingia uwanjani wakijidai ya kwamba inaweza kumpiga Biashara, lakini wakimkosa Ibrahim Ajibu star wao na kapteni yao wao, maana Ibrahim Ajibu alikuwa na tapika na alipata malaria juzi wakati timu yake inasafiri kwenda huko. Ndani ya Yanga Sport Club kuna mgombea wenyekiti wenza aliyegombea wenyekiti amewapa Yanga milioni 20 kwa ajili ya maandalizi na kumalizia hizi mechi nne zilizobaki. Usiseme mengi sana kuhusu huyo mwenyekiti, amejitolea hela milioni 20 kwa ajili ili Yanga kidogo wajitahidi katika mambo yao, waweze kufanya nini, waweze kupata hela za kumalizia hii ligi. Yanga Sport Club wanajipanga mwaka kesho kubadilisha kikosi kama mwenyekiti wao alivyosema. Mwenyekiti wao ambaye anaitwa Mshindi Msola amejipanga kusema Yanga mwaka kesho inakuwa noma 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 noma, hatari hatari. Amesemeje sasa huyu kocha wa Biashara? Kocha wa Biashara amesema Yanga ni timu freshi, lakini lazima wajipange, wanavyokuja huku lazima waambulie kipigo. Yanga amesema tumechoka kupigwa, tulipigwa na Lipuli, tulipigwa na timu nyingine, lakini sasa hivi mwanzo mwisho hakuna cha ugenini wala nini. Zahera muongeaji wa Yanga, afu vile vile kocha wa Yanga, muongeaji wa Yanga afu kocha wa Yanga, maana ndiye anayosikika sana katika klabu ya Yanga, Mwinyi Zahera. Asante sana kwa kusubscribe. Mimi ni Fabidigo na mchezo mwingine ipo, kwa mfano Singida United nacheza na timu nyingine. Tutawapa michezo yote, update yote ya leo. Asante kwa subscribe na kulike. Mimi ndo Fabidigo, asante.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.